Timotheo wa pili mlango wa kwanza aya ya kwanza hadi ya 7. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya ahadi ya uzima ulio katika Kristo Yesu. Kwa Timotheo mwanangu mpendwa, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha, nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Kwa sababu hiyo na kukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tusaidie kwa rehema kulifahamu neno lako, ili Bwana tukakupende, tukaweze kukujua zaidi na tukakuishie wewe. Kusudie Bwana kunena na mioyo yetu, kusudia kutuelekeza na kututia nguvu. Kusudia Baba kuikomboa nafsi iliyoko hapa, kusudia kuimarisha hatua za maisha yetu, e Bwana, kupitia kwa neno lako. Natamani kwamba utazungumza na moyo wangu unaponena na watu wako hawa. Neno hili likatimize makusudi ambayo kwalo umelituma, na tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo nazungumza habari ya roho ya nguvu ama spirit of power. Roho ya nguvu. Katika waraka ambao tumesomewa, waraka wa Paulo mtume kwa Timotheo, waraka ule wa pili, kuanzia aya ya kwanza hadi ya 7. Hapo ndipo tunataka kuzungumzia, but zaidi sana kifungu kile cha 7. Timotheo alikuwa amependwa sana na mtume Paulo, na Paulo alimjali zaidi. Paulo alijali maisha ya Timotheo na akambeba. Sehemu nyingine alimbeba kama mtoto wake, anamwita mtoto wake my son, anaita mtoto wake katika imani. He called him his son. Ukianza kusoma mstari wa kwanza hadi wa 5, unakuta Paulo anaonyesha ubaba, the spirit of a father katika maisha ya Timotheo. Na tena Paulo kumjali kwake Timotheo anamwombea, aliendelea kudumu katika hali ya kumwombea, na anasema hata kwa machozi, hata kwa machozi aliomba ili wakawe pamoja. Na kwa sababu hiyo Paulo hakutaka Timotheo akaweze kukana imani ama kusahau karama ambayo Mungu ameiweka hapo. Kifungu cha 6 kinazungumzia maneno haya. Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba akatunze sana karama aliyopewa na Mungu.
Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuweka mikono yangu.
Uichochee karama ya Mungu.
Paulo hakutaka karama hii ife. Anasema karama hii iliyoko ndani, the disposition of the gift of God, ambapo anasema ilikuja kupitia kwa kuwekea mikono yangu. Kwa hivyo Timotheo ni mwanafunzi wa imani wa Paulo. Chochea karama. Kwa hivyo hakutaka Timotheo aweze kuikana karama. Paulo walikutana na Timotheo mahali kunaitwa Listra, na Paulo akampenda, akamsihi Timotheo waende pamoja katika kufanya huduma hii. Walikutana huko. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume utapata maneno haya. Kwa nini basi Paulo akamuonya? In fact, Paulo anasema ninakukumbusha kuchochea karama. Hakusema tu chochea karama, lakini anasema nakukumbusha kuchochea karama. Unajua, I am reminding you. Unaposema kwamba I'm reminding you, there is a sense of danger somewhere. There's a sense of danger. Kuna kitu bila shaka Paulo alikuwa anakihofia alichokiona katika Timotheo ambacho kilikuwa kinaweza kumfanya aikane karama. Kuna mahali pengine Paulo akamwambia Timotheo, mtu yeyote asiudharau ujana wako. Na karama ambayo iliwekwa ni karama ya kufundisha na kuhubiri Injili na kuitetea Injili. Ndiposa Paulo akamwambia mtu yeyote asikudharau. Simama, simama kwa zamu, tetea Injili, pigania Injili, fundisha pasipo kuogopa mtu. Teaching the gospel truth. Kwa sababu ya hii Injili, Injili haiji rahisi. Injili inakuja na mashaka. Injili inakuja na mateso. Injili kwa wale ambao unawahubiria, wengine hataweza kuielewa. Kwa hivyo Paulo alikuwa anaona hatari ya kijana wake wa imani kuikana imani hii kwa sababu ya pain, persecution and suffering for the sake of the gospel message. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mateso ambayo yalikuwa yanaendelea yangemfanya Paulo aiache Injili.
Basi usione haya ushuhuda wa Bwana, Bwana wetu, wala usionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirisha kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutoharibika kwa ile Injili, ambayo kwa ajili ya hiyo naliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sita hayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile.
Amen. Lakini kinacho hayo ndio ambayo Paulo alikuwa Timotheo yanamwangalia. Mateso kwa sababu ya Injili. Paulo hapa anamwambia usionee haya ushuhuda. Usionee haya ushuhuda wa Bwana, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili. Na anasema kwa kadri ya nguvu ya Mungu. Kwa hivyo katika kutangaza Injili ya ukweli, Timotheo alikuwa anakumbwa na changamoto mbele yake ya mabaya, mateso, kukataliwa na hata pia kifo kinamwangalia hivi. Wengine wetu tunaopiga makelele, we are exposing ourselves. Tunapotangaza ukweli wa Injili na kukemea yanayotendeka, we are exposing ourselves. Lakini Paulo anasema vumilia. Kwa hivyo Nataka kuonyesha sababu ya nini Paulo anamwambia maneno haya, kwa sababu Timothy alionyesha kauoga fulani ambako Paulo alikuwa anahitaji kuka address katika maisha yake. Kuna kauoga. Na anasema kwamba there is a spirit, and when you talk about a spirit is disposition. It can be an attitude of fear. And this attitude of fear does not come from God. Haitoki kwa Mungu. God is the opposite. He gives power, love, and sound mind. Lakini hizi vitu zote hizi ambazo zimetajwa hapo mwanzo hazitokani na Mungu. Ndiposa mstari wa 7 narudia pale, maana Mungu hakutupa roho ya uoga. Na hata mahali pengine neno la Mungu linasema waoga hawataingia. Kumbe mbingu si ya waoga bwana. Mbingu ni ya watu jasiri. Mbingu ni ya watu ambao wana ujasiri, watu waoga waoga, wanaoogopa mateso, wanaoogopa dhiki, wanaoogopa changamoto za maisha, wenye kulialia kila wakati, waoga hawataingia mbinguni bwana. Ai, wewe unaangalia dhambi nyingine, kumbe hata uoga inaweza kukunyima kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. God is the opposite. Because of this power, Timothy could stand fearlessly, share in the sufferings of the gospel. Paulo katika Filipi 3:10 alisema, nataka nimjue Kristo na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake. Ushirika wa mateso yake nikifananishwa na kifo chake. Kwa hivyo hapa Paulo anaonyesha mbali na haya mateso kunazo nguvu ambazo zinapatikana katika Injili ya Yesu Kristo. And suffering ama mateso ni sehemu ya Injili ambayo sisi tunaokiri uchaji wa Mungu kupitia kwake Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi, directly we are partaking maumivu na mateso pamoja naye Bwana. This is the Christian reality. Sometimes maisha yetu tutafikia mahali ambapo fear itakuingia. Amen. Uoga utakuingia. Kwa nini nasema uoga utakuingia? Kwa sababu wewe ni mwanadamu asili. Wewe una mwili na damu. Ukifinywa sana unasema, kagonjwa haka kataniondoa, katanifanya nisimame kweli. Uoga ingia. Inafikia mahali katika maisha yetu mioyo huwa na machungu. Na sizungumzi habari ya heartbreaks. Heartaches. I'm talking about heartaches, not heartbreaks. Amen. But pengine unaweza kujiuliza hizo heartaches zinasababishwa na nini? Hizo heartbreaks zinakaa hapo ndani. Na mashaka mengi mengi, msururu wa matatizo ambao maisha mwanadamu wa kawaida anazongwa. Maisha mwanadamu fikia mahali yakawa very sorrowful. Mahali pengine alikuwa anasema kile unachotarajia, that is not what the world will offer. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha kuna rejection and mockery. Kuna kukataliwa. Watu watakufanyia dharau, watakufanyia dhihaka. Yuko wapi Mungu wake? Haka alijifanya ni kasukusuku, kichwa ngumu, angalia vile kanavyoteseka. Kuna rejection. Hutapendwa Mama Holiness, hutapendwa na watu wote katika familia yako. Kuna watu itafikia mahali watakukataa. Ukikataliwa, achilia. Usipambane na mtu. Ai.
Wataka kukwamia hapo, kwani umeshikishwa hapo na Tafgod? Bwana Yesu asifiwe. Ukikataliwa, achilia. Rafiki akikuhepa, hepa. Rafiki akikukana, wewe nawe endelea mbele. Huyo mtu alikuwa hapo kwa muda huo, Mungu alimuweka hapo na kulikuwa na makusudi kwa kipindi kile. Kipindi chake kikiisha ataondoka. Na kama Mungu amemuondoa, amemuondoa kwa wema. Kazi kama imeisha bwana, imeisha. Hata ukaenda ukipiga magoti, ukitembea kwa magoti kwa huyo bosi ambaye ni HR, kazi ikiisha imeisha. Na mlango mmoja ukifungwa, Mungu anafungua the next door. Anafungua. Huyu ndiye Mungu ambaye tunaabudu sisi. Kwa hivyo kuna wakati maisha itakuwa na changamoto. Huu mwili hautaenda mbinguni, ni mwili ambao haudumu. Kwa hivyo lazima utaguswa guswa hapa na pale, mara utasikia mbavu zinakuuma kama vile dada ameshuhudia, mara utasikia sijui kuna nini. Hiyo ni sehemu ya mwili. Huu mwili ni wa udongo. Tuko garaji hapa tunatengenezwa tengenezwa, utaguswa pale na pale. Kama mwili hakika si wa udongo, tusingenyauka. Bwana Yesu asifiwe. Mbona unazeeka? Lakini Paulo akasema hata kama utu wetu wa ndani unachakaa, utu wa nje unachakaa, si ndio? Unachakazwa na mambo mengi, utu wa nje unachakaa. Unaweza ona mtoto mdogo, lakini unaweza fikiria ni nyanya. Utu wa nje umechapa. Unajua kuchapa ni kwa sababu gani? Mizigo aliyobeba kwa akili, ama pengine maisha ambayo ameyachagulia kuishi yanakufanya uzeeke. Lakini walio na matumaini ndani ya Kristo, utu wa nje unapochakaa, mtu wa ndani anazidi kuwa mpya. Huyo mtu wa ndani anakuwa mpya kila wakati. Masaa kama haya huja katika maisha. But as we live for God, we shall experience such things: pain, rejection, sorrow, suffering, mockery. We shall experience all these things as we live for God. But God, through his work in Christ, gives us the spirit to overcome such fear. And he gives us the power to press on and live for him. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu hutupa nguvu kupitia kwa Roho wake Mtakatifu, hutupa nguvu ili tukaweze kuendelea kuishi na kumuishia. Christ gives us the spirit to overcome. Ndiposa Paulo hapa anasema hatujapewa roho ya woga. Na nazungumza habari ya roho wa woga. Kuna watu ambao ni waoga hata kujaribu. Mimi nimekuwa kanisani the whole of my life, I think. And I'm still in the church even today. Lakini ukichagua mtu in leadership position, anasema nini? Mimi siwezi. Fear. Lakini Mungu hakuiti bure. Mungu akikuita, anakuita na anakupa silaha za kufanyia kila alichokuita. Na wengi wetu sisi tunaona kwamba kazi ya Mungu hata si wahubiri, tunafikiria ni kazi yetu. Sisi wachungaji tunaona ni sisi, ni sisi, ni sisi, sisi. Hapa tukilalalala Mungu anainua mawe hapa. Anainua mawe na watatwanga injili, watahubiri mpaka utashangaa, na ni huyu mama ambaye alikuwa ninamdharau dharau hapa, ataihubiri injili na watu wataokoka. Kazi hii ina mwenyewe. Roho wa Mungu hajatupa roho ya uoga, ametupa roho ya nguvu, roho ya upendo na roho ya kiasi. Ndio maana nazungumza habari ya roho hii ya nguvu. Mungu akutoe katika roho ya uoga, kuogopa mateso, kuogopa changamoto. Wengine wanafikiria wakikaa katika hali zile walizo nazo ni mwisho wa maisha. Kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa kupika. Amen. Mwiko ukivunjika, kuna mbinu badala zinaweza tumika za watu wale nyumbani. Si mwisho.
Haleluya. Kwa hivyo hayo mateso hayo unaoyapitia kwa muda, wache yakufanyia utukufu uzidio sana ndani ya maisha, yakufanyia utukufu unaozidi. Na tutoke katika roho ya hofu. Tomorrow will take care of itself. Sahi kuna watu wameanza kuhangaika, I am a single mother. Single mother is not disability. Haleluya. Kuwa single si ugonjwa. Kuwa single haikufanyi ukawe vulnerable, ya kwamba uishi kiholela holela maana you are single. There are singles ambao wanajua Mungu wao na wanafanya maajabu, na watu wakiwaona utafikiria wana mabwana. Hawana masponsor wala hawana mabwana, ni single, purely single, and they are living for God. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, ametupa roho ya nguvu. Unasemaga wewe ni single, yule aliyefiwa na Bwana. Heri wewe ni single, uko na watoto wawili, mtoto mmoja, ana pengine hata huna kabisa. Na kama uko nao ni watu wakubwa. Wewe shida yako nini? Hapa maisha Bwana. Ndani ya Yesu furahia. Ndani ya Yesu mwambie Baba, mimi I am fearful and wonderful made. Tafuta roho ya nguvu, roho ya ujasiri, songa mbele. Akimanifest yule wako, sema asante Bwana, nilingoja kwa hamu, ashakuja na mkumbatia kwa furaha na maisha inasonga. Lakini habari ya kujihurumia tuache. Tuna roho ya nguvu Bwana. Cowardice and timidity. Nilikuwa nataja maneno ya Kigiriki. Ni kikwazo kikubwa cha maendeleo. Kuna mtu amefikiria biashara kwa mwaka mzima na anaogopa kuanza. Wewe unataka ufanye biashara ambayo haina mtu, nenda mbinguni. Maana ile unaotaka kuifanya kuna mwingine anafanya. Jaribu basi ushindwe. Hata kama ni kuomba, jaribu. Hujazoea kuenda masafa, jaribu ile kidogo. Leo umeomba dakika 5, kesho utapata 10 na zitaongezeka hivyo. Ondoa fear. Jiamini. Tuko na Roho anayetutia nguvu. Tuko na Mungu anayetutia nguvu. Na nataka tunapofikia kipindi cha kutamatisha safari ya mwaka huu, tunapotafakari umbali pale Mungu ametuleta, nataka tukamwambie Mungu mchana huu ya kwamba aondoe hofu, hofu ndani yetu, akaondoe hofu ya kujaribu mambo, hofu ya kumtumikia. Mimi nilimwambia Bwana, nataka unitumie, nataka unipeleke mahali hapo kazi yangu itafanya. I want to execute the mandate ambayo umenipea. Siwezi enda kuhubiri kwa hewa, lazima nitafute platform. So kile nimekifanya, nimetafuta platform. Bado nitatembea nikiwaambia watu habari za wokovu. And my purpose ni kufikia yule aliyeonewa, ni kugusa yule ambaye shetani anamtesa. Hilo ndilo lengo langu, kuhakikisha kwamba kile Mungu alichokiweka ndani yangu, kile kidogo, na akitumia kufanya watu wawe huru. Na ninaifurahia kazi Mungu anayoifanya tukiwa hapa, maana amedhihirika cha kweli ya kwamba yeye ni Mungu. Without any attachment, any financial motivation, the Lord is going to manifest himself because he is God. Na atatufanya tung'are. Let us do away with fear. He is the provider. Ata provide. Hii kazi si ya kwangu. Hii kazi si ya mtu. Hii kazi ni ya kwake. Na kwamba Mungu ata provide for his work. He's going to provide for his mission. He's going to provide even for your school fees next year. Acha kukonda hapa na stress na hata mwaka hatujavuka. Maana wengine hivi hapa hata walisema hawataenda bara kwa sababu ya hiyo mambo ya school fees. Bwana Yesu asifiwe. We have no spirit of fear. Fear is not from God.
It is the craft of the enemy to picture in our mind our helplessness, the helpless estate before God. Yeye ameweka uoga kwambia sasa angalia. Bwana Yesu asifiwe. I've said God defeated fear through Christ and gave us the spirit of power. He defeated fear. If you are fearful, uko na shida na nastahili uombewe ibada ya ukombozi. Roho ya uoga itolewe ndani yako na upewe roho ya nguvu ambayo ni roho ya ushindi. Roho ya nguvu ni roho ya ushindi, na Mungu ndiye asili ya nguvu hizi. Paulo katika Warumi 1:16 anasema msionee haya Injili, maana ni nguvu za Mungu ziletazo wokovu. Kwa hivyo roho wa Mungu, kuna nguvu ambazo ni wokovu. Anapozungumza habari ya salvation, anasema salvation grants us the ability through to protect us and also to have courage to work for God. That's salvation. Na ukiona mwokovu ambaye ni muoga muoga hajaokoka, ogopaje? Ukiwa na Bwana wa vita katika mbele yako, wewe ni kuamrisha tu, Baba tangulia, naye anatangulia. Ni kuamrisha tu, Baba achilia moto, na moto unashuka cha ukweli. Wewe unaogopa nini? How do you train people to do deliverance? Is the power given to us by the Spirit of God. Na anayefanya deliverance must align himself or herself with God. Hapa hakunanga shortcut. It's the power. Because uwezo ako nao. Uwezo mko nao. Roho huyu wa nguvu ako ndani yetu, anafanya kazi. Na Mungu Yesu akasema, nimewapa nguvu kukanyaga shetani, nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna chochote kitakachowadhuru. Mamlaka tumepewa, nguvu tumepewa, hatujapewa roho ya hofu. Shetani aliwekwa chini ya mamlaka ya miguu yetu. Ako chini. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kila mmoja ni ang'ang'ane Bwana, ajielewe yeye ni nani mbele za Mungu. Shida yetu moja, huzuni ya moyo. Nini? Unahuzunika kwa nini? Paulo akasema nilipokuwa dhaifu, hapo ndipo ninapata nguvu. Katika unyonge wetu, unyonge wa mili hii, nguvu ya Mungu inadhihirika. Na Mungu, Paulo alipokuwa na ule mwiba, anasema ni mwiba mjumbe wa shetani, kama ule deputy devil aliyetumwa. Alimsihi Mungu mara tatu mwiba huo umtoke. Lakini Mungu akamwambia nini? Neema yangu inakutosha. Na Paulo anasema sasa basi nitajivunia kuwa dhaifu ili uwezo wa Kristo udhihirike ndani. Sisi ni watu ambao si wa kuhuruma huruma. Na mtaulizwa nyinyi. Mtaulizwa. Tutoe roho ya uoga. Tutoe roho ya hofu. Tusiogope. Tusiogope. Unakimbia ndovu hata hujamuona. Umesikia msituni vitu zinavunjika, umeanza mbio. Sasa unaenda direction gani? Wajuaje kule anakokimbilia ndo anatokelezea? Kuna watu wanakufa kabla hata hiyo danger imapproach, amekufa. Akiulizwa ameuliwa na nini, hawezi eleza, maana aliona kuna kitu inakuja, sijui mwili ukareactivate, akafa. God don't want such people. We have not been given the spirit of fear, but spirit of power. And I want you to go out with that spirit of power. The spirit of power will unlock doors. That spirit of power will release healing. The spirit of power will release the divine blessings, divine connection, and the spirit of power will unlock the hidden treasures. Na zitafanya hazina zifunguke, maana you have that spirit of power. Sometimes namwangalia Jacob from the positive side of Jacob. Ni mtu ambaye alikuwa determined. Anasema, hey, huyu baba anataka abariki huyu, mimi nikae hapa nitafanya ujanja. The spirit of power.
Unasema alichukua hazina, alilala. Mbona alichukua masaa mangapi huko msituni akitafuta? His brother was not sharp. Huyu jamaa akasema hapa mimi siachi baraka. Akanyakua. Akaenda kule kwa Laban. Akachunga, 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 determination and spirit of power. Akapaona msichana pale. Huyu naona ananifaa. Laban akawa mjanja. Mambo ilipofika miaka 7 kufanya kazi apate binti yule, akabadilishiwa, katiba ikageuka. Anaenda kuangalia hivi, amepewa Lea, si ndio? Akasema hapana. Imekuwaje? Huyu hakuwa choice yangu. You must know what you want and fight for it. Bwana Yesu asifiwe. Jua kile unachokitaka. Mimi na huwa nachukia, kama hujijui utaomba chochote. Hata ukinipa hiki baba nitachukua. Wewe si mtu wa kuchukua vitu ambavyo si za kwako. You belongs to you. Akaambiwa ukitaka kumchukua Rachel, Raheli, sasa itabidi uende miaka 7 nyingine. Akasema miaka 7 tu, nimeona mengi. Nimepoteza mengi. Kwa hivyo hiyo nitaenda. Akafanya kazi miaka 7, haja yake ni Rachel. Determination, spirit of power. Wewe unajaribu leo, hakuna kijana ambaye hajaoa. Unajaribu leo, unarusha mistari leo, kesho ushaacha. Miaka 7, unaona mtu anafanya kazi miaka 7 ili ampate binti tu. Nitakuona kwa siri. Kuna spirit of power ambayo Mungu anaweza kuachilia katika maisha yetu. And I pray that spirit of power to be in you